Leo naitwa Calystus Wafula. Leo nataka kuzungumzia maneno ya siasa, na siasa ambayo inaendelea ni siasa ya kutafuta candidate. Upande wa serikali wako na candidate ambaye ni Rais William Ruto. Upande yetu tuko na vikundi, tuko na Linda Jamii, tulikuwa na Tawe Movement, tumekuwa na One Term Movement ambayo inaongozwa na Rigathi Gachagua na Linda Mwananchi ambayo inaongozwa na Edwin Sifuna. Sasa tumejaribu kutoa maoni yetu kama wananchi. Mimi nilisema vizuri ya kwamba kama United Opposition hawatatoa candidate ambaye atapatia Wakenya hiyo motisha ya kuingia katika hii mrengo ya opposition, hakika tutakuwa tumepoteza. Na nilisema is either Sifuna or William Ruto. The earlier they know this, the better for them, for all of them, because if we look around, what kind of a narrative are we hearing from our opposition leaders? There is a narrative of Rigathi Gachagua, which is one-term movement. There is another narrative where the Tawe movement led by George Natembeya, Governor George Natembeya. Then there is a narrative of Linda Mwananchi. Hawa watu wote wamejitokelezea, they have made their point. Wamejaribu kupush their narrative in the political space, and Kenyans have assessed them. We assessed all of them, na kwa bahati mzuri, unaona huyo mwenye anaongoza narrative ya Linda Mwananchi ameungwa mkono na Natembeya ambaye ako na narrative ya Tawe Movement. Tawe Movement was Tawe for poverty, Tawe for retrogressive leadership that have been mainstreamed by the two individuals, Musalia Mudavadi and Moses Wetangula. By the way, kama kuna mtu watu wameaibisha Waluhya sana ni hao watu wawili wanaitwa George nini Wycliffe Musalia Mudavadi na mwingine anaitwa Moses Masika Wetangula. Hawa watu wawili wameweka katika jamii yetu kwa kiwango ambacho tunasema ni jamii ambayo iko na confusion, because every general election these people have been making sure they focuses on their personal interest as opposed to championing for the interest of the country and the interest of their people. Na mimi nilisema hakuna narrative yenye unaweza kuwa nayo useme this is the narrative for the people of Western region. There is nothing like that. A narrative for Kenya is needed because niliuliza tu mtu, ukitaka kuwa rais wa Kenya utasema let me start developing this country from Western region because you come from Western region? It is close to impossible. If you do that, then you lose it, because ukiangalia, ukienda saa hii upande kama wa Lamu, mahali penye international water imegusa ground yetu, ukiangalia mahali pa Shimoni huko, angalia Diani, angalia Mombasa, hizo area ndio tunafaa ikuwe our focus, because that is where we receive foreign exchange and that is where the most of our economic activities zinafanyika kazi. So tukikuwa na rais mwenye hawezi jua, even in Turkana, we need to convert Turkana into a place where watu wanaishi kama binadamu. Ukienda Turkana watu wanaishi kama wanyama. Why? Shule hakuna, kuna maji. Eh? Such a kind of things. We need a president who will prioritize things that can make Kenya a successful country. A mtu wetu government is primitive. Is a primitive idea to bring or to discuss about it. That is outrageous and ancient ideas that we must make sure that we do away with such a kind of people who are still living in the past. We cannot develop this country on basis of tribalism. We can't develop this country on the basis of developing certain regions. Na mimi nilisema mtu mkabila na mtu mchawi hakuna tofauti. Mchawi na mkabila, in fact mkabila anashinda mchawi. Wachawi hata kama wanaroga watu, Hawananga uwezo ya kugawanyisha wewe waseme huyu na huyu mnafaa mkae hivi. Hapana. Nowadays tukiwa Nairobi, hata ukitaka kuoa, kama wewe ni kijana umekomaa, kama msichana unataka kuoleka, if you go around looking for your tribe, then you will make a lot of mistake. But unaangalianga ni nani huyu mwenye tumepatana na yeye na tunasaidiana, you get married to such a kind of a man or a woman. So the point I'm putting across, I want to tell the United Opposition, Linda Mwananchi, kama mkijua is either Sifuna or William Ruto. The better you know this, the earlier you know this point, the better for you. It is either Sifuna or William Ruto. Nataka kuambia hakuna mtu ambaye ameishi kwa hii siasa zaidi ya miaka 50 unaweza sema anaweza shinda William Ruto. Haiwezekani under the planet. Niliwaambia nikawaambia William Ruto anangojea mpresent Kalonzo kama candidate ama Matiang'i. Matiang'i hawezi kwa sababu for the obvious reason. Matiang'i wakati alikuwa anafanya kazi na Uhuru Kenyatta alisahau ya kwamba yeye ni waziri wa security, akarudi akaanza kufanya kazi ya sycophant. Eh? He played sycophantic politics in support to the former President Uhuru Kenyatta. Hiyo biashara alikuwa anafanya ya kuwakonganisha akifanya ati ndio deputy president, na alikuwa ni kutumika na tumika. Hizo vitu watu hawezi toa kwa vichwa ya watu. Hata watoto watoko wanajua chenye Matiang'i alifanya. Kuna mtoto anaitwa Pepi Pendo alikufa. Aliuliwa na polisi. What did Matiang'i say? There is something that Matiang'i said. And everybody will always go around such a kind of things. Kama unazambia watu, you don't care about what human rights will talk about when they were talking about the police brutality. Then Matiang'i said he doesn't care about human rights. Such a kind of things we know. So hiyo inarender Matiang'i the least qualified. Alafu ukiongeza another issue, yeye ako na kura kidogo. Kura zake zote ni around 600. Hawatatoka wote wapige kura, tuseme kama 40% wamepiga kama 50. That is around 300 votes we are talking about. This person we are saying is the most qualified is Edwin Sifuna. Why? Edwin Sifuna is still young. Number two, yeye hajaonyesha hiyo element ya ukabila, na yeye hakika kama watamsukuma na wamkalishe chini, akae chini afanye kazi na kila mtu. Kile ambacho nataka kuambia Edwin Sifuna, in case hauna chama, mimi nakukaribisha katika chama yetu ya UTP. Come there, we will make you a party leader. We can change that party name to suit whichever agenda you may wish, as long as we agree as a party on the principles, ideals na ni kila kitu ambazo tunataka kufanya. Tunaweza kukupatia hiyo chama urun on that party. Nimeona Caleb Amisi pia ati register chama, na mimi nataka kuambia Caleb Amisi, hii siasa ya kina Mudavadi, unajua anaweza kuwa kuna damu ya Mudavadi ya kwamba alikuwa analinda jamii anatembea, saa hizi muone. Sisi tukikuwa na viongozi kama wale, tuta make sure wanaenda nyumbani. Ama kama huko Sabatia penye alitoka ni watu wanafanya siasa ya kugeuka kugeuka, yaani unakaa ni kiongozi lakini hauna msimamo. Kama tutakuwa na watu kama hao, hakika hatutataka kuwaona kwa siasa kabisa. Jambo la tatu, mimi nimesema kuna narrative tatu zinaendelea. Kuna narrative ya George Natembeya, kuna narrative ya Sifuna na kuna narrative ya one term ambayo ni ya Rigathi Gachagua, na ya narrative ya nne ni ya William Ruto two term. So mimi nataka kuwauliza, narrative ya mtu anaitwa Kalonzo Musyoka ni gani? Narrative ya mtu anaitwa Matiang'i ni gani? These are people wenyewe wamezunguka, tunawaona wakienda kila mahali, mpaka Ruto amefika to a point kuwauliza agenda yenu ni gani? Why? Why is the president asking them on what agenda do they have? Because I've heard about their narrative.
Agenda yenu ni gani? Because yeye anasema ana develop country. According to William Ruto, is on the way developing this country. So what is our narrative? We listened to Edwin Sifuna when he was interviewed on Citizen TV. He said clearly about how he intend to develop this country. He talked about the cost of production. We agree with him. I totally agree with Edwin Sifuna that the cost of production in Kenya is too high, is extremely too high. So if that is one of the agenda of Edwin Sifuna, then tunasema aiweke kwa njia, tuseme Sifuna akichaguliwa kesho, hii cost ya mafuta anaona itakuwa on which level? Hii cost ya maji atuambie, currently we are being charged this by unit.
Ijoollee
So when I become the president of Republic of Kenya, immediately I will handle these issues, and that this will be my rates: stima, maji na fuel, because those are the factors of production, the main factors of production. Na hakika ukipunguza factors of production, uta increase investment in the country, automatically production will also increase,
Hata dhuhuri ikifika anatupanga naye
and you will be solving slowly by slowly the issue of unemployment.
anakujaga late kwa sababu
Na hiyo ndio economy. Economy, you cannot talk about roads alone, hapana. Roads then development. William Ruto amejenga nyumba, hizo nyumba mingi unaziona zinakaa kama lodgings, because bedsitter unajenga ghorofa, watu wakiishi kwa hiyo bedsitter watakuwa wanafanya kazi wakitoka hapa. Hiyo ndio maswali tunafaa tujiulize. So United Opposition, please, nyinyi mjipange. Sasa niliona Standard Media pia wametoa post, wanasema kuna coalition ya reviving Azimio. Vitu kama hizo ni vitu ya upuzi kabisa. Azimio ilikuwa the main leader of Azimio was Raila Amolo Odinga.
Kwa sababu
Raila Odinga mwenyewe in 2013 alikuwa na coalition ambayo ilikuwa inaitwa Reforms for Democracy, na ikifika 2017 alibadilisha ikakuwa NASA.
Saa hii tena
2022 akabadilisha ikakuwa Azimio la Umoja ambayo mimi nilikuwa ndani.
kabisa. Kama hajashika
So kutuambia mnataka kurevive vitu ya zamani, hii ndio maana tunasema ancient ideas of relying on expired leaders, leaders who have no idea on what needed in Kenya, on what needed to this economy to grow. Eh? Tuna revive vitu ya zamani. Why do we have to revive vitu ya zamani? Sisi tuko na United Opposition, tuko na Linda Mwananchi, tuko na Tawe Movement. Kwa nini tusimatch na tukuwe na a very strange name that will rally Kenyans, all Kenyans behind it? Nimewaambia ile kitu, mkipeana Stephen Kalonzo Musyoka, mnaona kama Ruto hana akili, amuulize tu swali. Stephen Kalonzo Musyoka, hii chama yako umeiongoza miaka ngapi? Chama yako iko wapi? Iko Ukambani? Yes. Mbona unataka Wakenya wakupigie kura? Hata Ruto akiuliza tu hiyo maswali, Kalonzo atamjibu swali gani hiyo?
Zamani alikuwa anatupanga
Ukiongoza political party, know that people can assess you based on your political party. If you are running a limited company, again we can assess you on the performance of the company in terms of profit, in terms of how you are producing your items. There is no way we can charge you elsewhere. So Kalonzo can be charged on how he has transacted with his political party. Kama chama yake iko Ukambani, yeye anajua maneno yanaendelea Bungoma, hajui. Anajua maneno yanaendelea Lodwar, hajui. Hao watu wote wenye wanaendeleza ukabila ni wale watu ambao wamerudisha Kenya nyuma.
Yeye mwenyewe
So sisi hatuwezi kubali Watu waendelee kutufanyia hiyo mchezo.
Ile binti yake analazimisha ile na magu.
Asante.